Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, unaendelea pia kunitazama katika akaunti hii pendwa kabisa, Tunaangaza Pasipo Angazika. Leo tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa kibali na nafasi hii tuliyo nayo, si kwa akili zetu wala si kwa ufahamu wetu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni siku mbili au siku tatu hatuonekani kwa sababu pia ya majukumu mbalimbali. Usipotuona huku, elewa kuna sehemu tunafanya kazi ya Mungu. Tunahudumia pia watu wengine ambao hawafuatilii Tunaangaza Pasipo Angazika. Kwa hiyo ukituona tupo kimya muda mrefu hatujaonekana, elewa tupo sehemu nyingine tunafanya kazi ya Mungu. Lakini leo imekuwa tena nafasi nzuri kabisa, nafasi ya upendeleo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia leo hii, tuweze kujifunza neno lake, lakini pia tuweze kuzungumza mawili matatu ambayo Mungu anatusii kwenye maisha yako. Bila kupoteza muda, tulikuwa tunasoma ambalo tulikuwa tunajifunza hapo siku zilizopita, siku mbili tatu, ambalo hili somo lilikuwa linasema ya kwamba Mungu anataka nini kwako. Niliweza kutoa masomo ambayo vipengele ambavyo Mungu alikuwa anavihitaji sana kutoka kwa mwanadamu. Hivyo tungekuwa tuna muda ambao pia ungekuwa unaturuhusu mara kwa mara, basi masomo yangekuwa yanatoka, au yawezekana hata hili somo tungekuwa tumeshalimaliza, alafu tungekuwa tumeingia kwenye somo jingine. Mungu wetu haishiwi kitu cha kukufundisha wewe. Kwa linapoisha somo hili, basi linakuja somo jingine ambalo Mungu anakuwa tayari ameshatupa kibali na nafasi ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo kama tungekuwa na muda mzuri, basi tungekuwa tumeshamaliza hili somo na kuingia somo jingine. Lakini sasa kidogo mambo yanakuwa yanatubana, mambo yanakuwa ni mengi, mara tuko huku, mara tuko huku, hatupati muda mzuri wa kuweza kuzungumza wote kwa pamoja. Lakini zaidi ya yote tunamtukuza Mungu, kazi bado inaendelea, tunaangaza pasipo angazika. Sasa leo nataka tukatazame kipengele kingine ambacho hiki kipengele pia Mungu anakihitaji sana kutoka kwa mwanadamu au kutoka kwa mtu ambaye ameweza kuokoka. Kipengele chetu na imani kitakuwa kipengele cha nne. Kipengele chetu cha nne kinasema ya kwamba Mungu anataka umpe heshima yake siku zote, maana ni baba mzazi wa roho yako. Naomba nielewe kwamba Mungu anataka umpe heshima yake siku zote, maana ni baba mzazi wa roho yako. Yaani Mungu anachokihitaji kutoka kwa mwanadamu ni heshima, kumheshimu Mungu tena siku zote, maana yeye ndo baba wa roho yako. Yaani tunaposema ndo baba mzazi, maana yake yeye ameshikilia roho yako. Yaani hicho kiroho chako ambacho wewe unacho, elewa kimebebwa na Mungu. Kwa sasa Mungu anahitaji umpe heshima siku zote kwenye maisha yako, maana yeye akitaka leo akudondoshe ni sekunde, akitaka leo akuondoe ni sekunde. Kwa hiyo sasa yeye ndo amebeba maisha yako, yeye ndo amebeba uhai wako, yeye ndo amebeba kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa umheshimu Mungu siku zote kwenye maisha yako, kwa maana yeye ndo baba mzazi wa roho yako. Kumbe Mungu anachokihitaji sasa kwa mwanadamu ambaye ameokoka, ambaye amekubali kumfuata Yesu, ambaye amejitoa kwa ajili ya Yesu, ambaye amekubali kufanya mapenzi ya Mungu, ambaye amekubali kufuata njia ya Yesu. Kumbe Mungu anahitaji heshima. Mungu pia anahitaji tumheshimu. Mungu pia anahitaji heshima kutoka kwetu, tumheshimu tena siku zote. Tusiwe na mzaha mbele za Mungu, tusiwe na mzaha mbele za Yesu, tusiwe na mzaha madhabahuni pa Bwana. Kumbe panahitajika heshima. Hiyo heshima tumheshimu Mungu tena siku zote, kwa maana yeye ndo baba mzazi wa roho zetu, kama jinsi tunavyowaheshimu wazazi wetu. Tunathamini hawa ni wazazi waliotuleta duniani, Lakini wale wazazi hawajashikilia roho. Roho imeshikiliwa na Bwana, roho imeshikiliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mzazi ana nafasi yake, lakini bado Bwana ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu, kubwa. Kwa hiyo inahitajika tumheshimu na yeye, kwa sababu yeye ndo mzazi mkuu wa roho yako. Yote unayoyawaza yako kwa Bwana, unayahifadhi mabaya machafu yanakaa kwenye roho, lakini elewa hiyo roho yako imelindwa na Bwana. Kwa hiyo yeye anajua yote tunayoyawaza, anajua yote tunayoyafikiria, anajua yote tunayoyatenda. Lakini kuna wakati mwingine mzazi hajui unayoyawaza, hajui unayotenda, hajui unayoyafikiria, hajui kitu chochote mzazi. Lakini Bwana anajua kila kitu unachokiwaza, anajua kila kitu unachokifikiria kwenye ubongo wako. Kwa hiyo yeye tayari ameshabeba sehemu kubwa kuliko hata mzazi. Sasa kama jinsi tunavyowaheshimu wazazi, kama jinsi tunavyowaheshimu baba zetu, mama zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, jinsi tunavyowaheshimu wazazi, inatakiwa tumheshimu Mungu zaidi ya pale, kwa sababu yeye ndo amebeba maisha yetu. Hebu acha tuangalie maandiko katika kitabu cha Zaburi 29 kuanzia ule mstari wake wa kwanza hadi mstari wa pili. Naomba utege sikio lako vizuri tukaangalie Bwana anasema nini. Kitabu cha Zaburi 29 mstari wa kwanza hadi wa pili. Msomaji, naomba nisomee hapo.
Zaburi sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu,
Ndiyo. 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 Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Tumpe nini Bwana? Twende.
mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpe Bwana utukufu, yani heshima na nguvu. Tumpe Bwana utukufu, ile heshima, jambo ambalo Bwana amelifanya. Kuna wakati Bwana anafanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako, yaani kuwa tuna afya, kuwa tuna na kibali, kuwa tuna uzima ulionao, inatakiwa umpe Bwana heshima, utukufu, yani urudishe utukufu mbele za Bwana, kwamba Bwana, asante kwa hiki ambacho umekifanya kwenye maisha yangu. Tuendelee.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Tumwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kumbe kuna kumwabudu Bwana kwa uzuri, kwa utakatifu. Tunaingia kumwabudu Bwana, lakini hatumwabudu katika roho na kweli. Hatumtukuzi Bwana, hatumpi heshima Bwana, hatumpi utukufu Bwana. Yale ambayo ametenda hatumwabudu kwa kadri ambavyo sisi wenyewe tunaelewa, hatufanyi. Kumbe Bwana anastahili tumpe heshima, tumpe utukufu, tuwekeze nguvu kwake. Nguvu zetu ambazo yeye mwenyewe ametupa, bado hizo hizo nguvu zinahitajika zifanye kazi kwa Bwana. Tumpe heshima, tumpe utukufu. Hebu twende tukaangalie kitabu hicho cha Zaburi 96 mstari ule wa 7 na kuendelea. Tuangalie maandiko hapa yanasemaje.
Mstari wa 7 unasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu.
Ndiyo. Inarudiwa tena, mpeni Bwana enyi jamaa za watu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Leteni sadaka mkaziingie nyua zake.
Ndiyo. Imeishia hapo.
Naendelea mstari wa 9.
Ndiyo.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Tumwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Inajirudia kama kwenye kitabu cha Zaburi 29 na ule mstari wake wa kwanza hadi wa pili, kwamba kumbe panastahili tumwabudu Bwana kwa uzuri, kwa utakatifu, kwa jina lake tumtukuze Bwana. Bwana umefanya haya, Bwana umetenda haya, Bwana umenifanyia kitu fulani. Sasa kuna wakati mwingine tunakosa baraka kwa sababu hatuna ule moyo wa kurudisha shukrani mbele za Bwana.
Kuna jambo ambalo yawezekana Mungu amelitenda kwenye maisha yako, lakini ile kusema Bwana asante, huo moyo wa kusema asante haupo. Lakini bado kuna kitu Bwana amekifanya kwenye maisha yako ni kikubwa sana, lakini hautaki hata kumwambia Bwana asante. Kumbe Bwana anahitaji tumpe heshima. Bwana wetu anahitaji tumtukuze yeye. Bwana wetu anahitaji tumwabudu kwa uzuri wa jina lake, tumwabudu kwa roho na kweli, tumtukuze yeye. Sasa leo tazama hapo ulipo, wewe unayenisikiliza, hapo ulipo, mangapi ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yako? Yaani kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezi kutendeka, kwa akili za kimwili, kwa akili zetu sisi wenyewe ambazo tupo nazo hayawezi kufanyika, lakini kwa neema na nafasi ambayo Mungu ametupatia yanafanyika. Je, ulishawahi siku moja kukaa ndani kwako, chumbani kwako, ukasema leo nataka nifanye ibada ya kumrudishia Bwana shukrani, ya kumrudishia Bwana utukufu, ya kumwambia Bwana asante? Ulishawahi? Hapana. Kuna wakati mtoto wako amefaulu masomo, unasema mwanangu ana akili sana. Sawa, akili anazo, lakini elewa, asingekuwa Bwana yawezekana asingefaulu. Sasa baadaye ya kusema mwanangu una akili sana, au baadaye ya kumsifia mtoto wako, jambo ambalo ulipaswa ulifanye, umtukuze Mungu aliyemsaidia mtoto wako akafaulu, kwa sababu darasani hakuwepo peke yake. Elewa ya kwamba kuna watoto ambao walikuwepo darasani na wana akili kama za kwake, lakini kwa nini wale watoto wao hawajafaulu? Lakini kwa nini mwanao amefaulu? Ni kwamba Bwana amemfaulisha yeye mwenyewe. Sasa sawa, mtoto yawezekana hana ule ufahamu ya kwamba Bwana amefanya, lakini wewe ambaye ni mzazi unaelewa kabisa, yawezekana tena ni mlokole kabisa ambaye yupo kanisani mzuri kabisa. Jambo ambalo natakiwa kulifanya ni kumrudishia Bwana utukufu, kumrudishia Bwana heshima, kumwambia Bwana asante, kunyenyekea mbele za Bwana, kwa sababu bila yeye hata kufaulu asingeweza. Kwa hiyo kumbe Bwana wetu anahitaji heshima, Bwana wetu anahitaji tumrudishie utukufu. Ngoja nikwambie kitu kimoja hiki. Kwa nini leo waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao wanavuma leo, kwa nini hawakai muda mrefu kwenye Injili? Kwa nini hao waimbaji wanavuma kwa wimbo mmoja wanapotea? Kwa nini hao waimbaji wanavuma, labda anapambana akiwa anaanza, Mungu anapotaka kumuinua tu kidogo anapotea ghafla? Kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho wamejisahau, au tuseme tumejisahau. Haijalishi mhubiri, haijalishi mwimbaji, haijalishi mtu gani, unaanza vizuri, lakini mwishoni unakuwa mbaya. Unaweza ukapata nafasi ukaingia sehemu au ukaalikwa sehemu kwenda kuhubiri au kwenda kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji. Mungu atakusaidia, utaimba vizuri, watu watapenda nyimbo zako, watasema kweli leo umefurahisha moyo wangu, au nyimbo fulani kwa kweli nimeipenda kwa sababu umegusa maisha yangu. Sikiliza, kwa nini walio wengi hawakai? Tuseme hawakai, tuchukulie ili jambo ili neno la kidunia, hawakai, hawadumu kwenye game. Kwenye game. Wale wa kidunia wanasema hakai kwenye game kwa muda mrefu. Lakini sisi kwa wa Injili hatusemi hatukai kwenye game, maana hatupo kwenye game, ila tupo kwa ajili ya Injili. Sasa natolea mfano sasa. Kwa nini hawakai kwenye game? Hawakai kwenye game kwa sababu wamejisahau kitu kimoja, kwamba Bwana anapotaka kuwainua na wao wanajiinua, alafu wanamdharau Mungu.
Sikiliza, umeingia sehemu, umeimba, umetunzwa hata kwa 100,000 au umetunzwa hata kwa 50,000, umetunzwa kwa gharama fulani. Sikiliza, hiyo fedha isije ikakutia unajisi ukamdharau Mungu. Watu wanakwambia umeimba vizuri, afu unatoka hapo unaanza kusema kumbe naweza, kumbe naweza, nyimbo yangu bwana, kumbe ni nzuri. Unashindwa kumrudishia sifa na utukufu Bwana ambaye amekuwezesha wewe leo unaimba, ambaye amekuwezesha wewe akakupatia huo ujumbe, ambapo leo unaenda sehemu unaimba na watu wanaanza kukusifia, alafu hizo sifa unazibeba wewe, unashindwa kumrudishia sifa Bwana aliyekupa kipawa, aliyekupa kipaji, aliyekupa neema hiyo ya kuimba, unashindwa kumrudishia yeye. Na ndio maana wengi leo kizazi cha gospel hawa waliopo, akitoa nyimbo mbili tatu, kwa heri. Nini shida? Si kwamba labda kuimba hajui, anajua. Na hata ile nyimbo ambayo Mungu anataka kumuinulia hiyo, ataingia sehemu, ataenda kupiga, watu wataona kama vile yani haina tena ile ule ujumbe ambao enzi zile Bwana alitaka, yani hiyo nyimbo aipitishe kwenye mioyo ya watu, tayari inakuwa tayari imeshakwisha nguvu, kwa sababu anajua akiachia kwa watu utajiinua. Sasa anachokifanya Bwana ni nini? Anachokifanya Bwana anazima katika ulimwengu wa kiroho wimbo na ujumbe mzuri, lakini watu sasa hawatapokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua utajiinua. Kumbe Bwana wetu anahitaji heshima na utukufu, tumrudishie yeye. Wewe unayenisikiliza hapo, wewe mwimbaji, mhubiri, sijui unafanya kitu fulani kwa ajili ya Yesu, siku zote unapofanya kitu ukasifiwa, hizo sio za kwako, hizo ni za Bwana. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni wewe kumrudishia Bwana heshima na utukufu. Mpeni Bwana, enyi jamaa na marafiki, mpeni Bwana utukufu, mrudishieni yeye sifa zake, tena mwabudu kwa uzuri. Kumbe Bwana wetu anahitaji tumrudishie heshima na utukufu. Nini anachokihitaji Mungu kutoka kwako? Kumbe Mungu anahitaji tumheshimu. Yeye ndo baba mzazi wa roho yetu. Yeye ndo baba mzazi wa maisha yetu. Yeye ndo baba mzazi wa kila kitu tunachokifanya hapa duniani. Kumbe inahitajika heshima, tumheshimu Mungu wetu. Kwa hiyo wewe unaendelea kunifuatilia na kunitazama, jambo moja tu ambalo Mungu analihitaji kutoka kwako, Mungu anahitaji umheshimu. Mungu anahitaji tumheshimu. Sisi ambao tumeokoka tumheshimu Bwana. Tunapofanya huduma sehemu tunasifiwa, tunapofanya huduma sehemu tunapewa shukrani sisi, sijui Mungu aku, hizo zote sio za kwako, sijui umeimba vizuri, sio za kwako wewe. Pokea kisha rudisha kwa yule ambaye amekuwezesha. Ukizimeza hizo ukajiona kichwa ngumu, ukavimba kichwa, ukafikiri wewe ndo wewe, sikiliza, utaisha vibaya, hautaonekana. Sifa na utukufu lazima tumrudishie yeye. Umeimba vizuri sawa, lakini watakapokuja tu kukusifia nyimbo yako ni nzuri, hiyo jua kwamba sio ya kwako, mrudishie Bwana heshima. Umehubiri vizuri, watu wamekuzawadia madhabahuni, sawa, rudisha heshima kwa Bwana aliyekupa ujumbe, aliyekupa sauti, aliyekupa nguvu, aliyekupa kipawa. Huyo ndo mwenye heshima. Wanadamu watakuheshimu, utapita sehemu wanadamu watakuheshimu, watakunyenyekea, lakini wanapokunyenyekea sio unyenyekevu huo ni wa kwako. Unapopita sehemu watu wanakuheshimu, mwambie Bwana, jinsi hivyo watu wanavyoniheshimu, hawaniheshimu mimi, bali wanakuheshimu wewe ambaye upo ndani yangu, ambaye upo ndani yangu. Wananiona mimi, wananiheshimu, lakini kwa niaba hii wakuone wewe Bwana ndo wakuheshimu. Napita sehemu watu wanakusifia, unasema wewe ndo wewe. Hapana, Bwana anahitaji tumheshimu. Kwa hiyo Bwana Mungu Mheshimu Mungu wako. Langu jina @benjaminmahega. Katika siku ya leo tutaishia hapa, lakini pia tutakuja tuangalie kipengele kingine, Mungu anataka nini kwako. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Mungu akitupa neema na nafasi, tutaendelea tena tena. Tunaangaza pasipo angazika, kwenye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Amen.